CCM oye! Dar es Salaam oye! Ilala oye! Mheshimiwa Mjumbe wa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa, wewe ni mwenyeji, asili yako ni kata ya Ilala. 80% ya waliokuwa humu ukumbini wanakufahamu kwamba wewe ni mwenzao na wamefarijika sana kukuona. Karibu sana. Wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Kata, wenye viti wa mashina, mabalozi wetu katika kata ya Ilala, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kokote pale mlipo, itifaki ikizingatiwa, salamu aleikum. Wajumbe wa Halmashauri Kuu wa kata ya Ilala waliweza kutembelea miradi mbalimbali iliyotekelezwa kwa kipindi cha mwaka mmoja, Januari 2022 mpaka Januari 2023. Moja ya miradi ambayo tumeipitia ni ujenzi wa ofisi ya serikali ya mtaa, mtaa wa Sharif Shamba. Katika mitaa yote mitano ya kata Ilala tulikuwa na ofisi tayari kwa maana ya majengo ya ofisi za serikali za mitaa, isipokuwa mtaa mmoja wa Sharif Shamba. Ilikuwa ni kilio chetu cha muda mrefu kuhakikisha tunapambana kwa namna yoyote kwa kutumia wahisani ama fedha za serikali ili kuweza kufanikisha ujenzi wa ofisi ile. Lakini pamoja na hayo, tunazo barabara za lami katika kata yetu ya Ilala. Ya kwanza mtaa Kasongo ambayo wewe mwenyewe ndio ulikuja kutuzindulia, lakini ya pili mtaa wa Gereji na ya tatu mtaa wa FC Bomu. Barabara hizi zipo katika hatua za 60% ya ujenzi, na pindi zitakapokamilika, kama kawaida yetu sisi hatuchezi mbali na viongozi wetu nyinyi wa Chama cha Mapinduzi mkoa na wilaya, tutawaomba tena mje kushiriki kwa ajili ya uzinduzi huo. Mheshimiwa, pamoja na hayo, yapo mambo mengi sana yamejieleza katika kitabu hiki. Wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Kata ya Ilala wameweza kuyapitia na kujionea miradi mbalimbali ambayo leo hii tukiongozwa na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Ilala, Comrade Habibu Nassa, kuweza kuifikia miradi hiyo, na mwisho wa siku sote tukiwa na kauli moja kwamba tumelizika juu ya maendeleo ya miradi yote tuliyotembelea. Ilala oye! Swala la zahanati sisi ni kilio chetu cha muda mrefu, na hasa baada ya kuondolewa katika himaya yetu kwa maana ya umiliki wa halmashauri hospitali ya Amana. Huduma zetu zimekuwa za mashaka mashaka. Tukiumwa sisi lazima tuende kwa kina Shukuru Dege kule Plani International, kwa maana kule Plani tukapate huduma, ama vinginevyo twende kwa dadangu au mama yangu Mariam Rulida Mnazi Mmoja kuweza kupata huduma. Sasa tulikuwa na hospitali yetu sisi ya Amana, tulikuwa tukijimwaga hata kwa miguu, mgonjwa anatoka Bungoni, anatoka Karume, anakwenda hospitali na anapata huduma na kurudi. Safari hii hatuna. Tumepambana kwa kupitia mheshimiwa mbunge wetu, naibu spika, tumepata wahisani African Relief Trustees kwa kushirikiana na ubalozi wa Kuwait wamekubaliana na sisi kwamba sasa katika eneo letu tulilokuwa pale Tasafu Bungoni tujenge zahanati ya kisasa ili iwe mkombozi kwa wakazi hawa wa kata ya Ilala. CCM oye! Mwisho, neno la shukrani. Kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema wa kuniwezesha na kunipa nguvu kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa asilimia kubwa katika kata yetu ya Ilala. Namshukuru Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Ilala Mussa Azzan Zungu kuwa bega na bega kwa bega na mimi pamoja na kamati yetu ya maendeleo kwa ujumla kuhakikisha kata yetu ya Ilala inapata maendeleo ya haraka na vile vile kutatua vikwazo mbalimbali pamoja na ufuatiliaji wa miradi mbalimbali inayofanyika katika kata yetu ya Ilala. Mungu ambariki sana Mheshimiwa mbunge wetu na ampe afya njema. Niwashukuru pia viongozi wangu wa chama kuanzia mashina hadi viongozi wa ngazi ya kata, na nitaendelea kujifunza kutoka kwenu. Nitoe shukrani zangu za dhati kwa wananchi wote wa kata ya Ilala kwa kuwa nami na naamini tutashirikiana na mimi kwa njia moja ama nyingine kuhakikisha kata yetu inakuwa na maendeleo. Tumetekeleza ilani kwa kishindo.
Tuliahidi, tumefanikisha katika kata yetu ya Ilala. Mtizamo mpya, fikira mpya, maendeleo kwa vitendo. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Taarifa hii imeandaliwa na ofisi ya diwani wa kata ya Ilala kwa kushirikiana na kamati ya maendeleo ya kata na kuwasilishwa kwenu nami Mheshimiwa diwani wa kata ya Ilala, mwenyekiti wa kamati ya maendeleo Saadi Mohamed Khimji. Nitaitumikia nchi yangu na watu wake wote. Tunamshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya kwa taifa letu, lakini kwa ushirikiano kiasi kwamba mafiga matatu katika kata yetu ya Ilala yamekaa vyema. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Sasa niko tayari kwa ajili ya kuwasilisha. CCM oye!
Harambee, harambee mama, harambee.